Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Esma baada ya kumwambia Queen Darleen neno ambalo alijawafurahisha watu wengi, wamemkataa bwana.
Ya watu wamemkataa bana, walichokifanya kwamba umekosea. Bado hapo ni ndugu yako.
Bado ni ndugu yako.
Kumbuka huko mlikotoka miaka yote kwa tunaamini nyinyi ni mandugu, japokuwa wewe hujachanganya naye chochote. Labda unajua yeye anaongea kwa sababu anajua kwa hata kipindi kile kwamba hata kipindi kile bado tunatambua kwamba Queen Darleen dada yake na Diamond, lakini Esma alikuwa hawashei kitu chochote. Na sio baba sio mama.
Ya, sio baba sio mama.
Kwa maana yake alikuwa vile tu kama vile mshikaji, shoga yangu. Unaona? Yani kama vile tu ndugu tu yani baki. Lakini sasa baada ya kugundulika tena pia hata baba na Diamond, Queen Darleen na Diamond hawashei baba. Kwa maana yake ameshamtoa kabisa, ndio maana ameamua kuwa na anapiga vijembe kidogo kidogo kwamba yani hata ushikaji tu hivi.
Apiga vijembe kidogo kidogo. Bwana Queen Darleen ameweza kuposti picha ambayo inamuonyesha Diamond akisaini dile ambalo jana tuweza kuwasanua la Warner Music kule South Africa, na Queen Darleen akaja akasema kwamba hongera sana my brother. Sasa Esma bwana akawa amechukia au akawa hajapenda Queen Darleen kuandika lile neno kwamba hongera sana my brother Diamond Platnumz, alafu akaweka pale hashtag WCB for life.
Okay. Sawa.
Queen Darleen bwana Esma bana akaja akacomment kwa Queen Darleen kwa kumwambia kwamba jamani tulikubaliana ni Nyange Family.
Vipi tena leo?
Tulikubaliana Nyange Family, alafu akacheka ikiwa na maana kwamba Queen Darleen anamuhitaji Diamond kaka, wakati Diamond tulishaona yeye ni Nyange Family na sio Abduli Family.
Hayupo. Sio Abdul Family.
Unaona?
Sawa.
Sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Queen Darleen anatengwa jamani. Huyu hapa anajiita Masudi Ashura amekuja na kusema kwamba ila nyie mnawezekana mnajuana tu nyie, wacha tusiwaingilie. Huyu anajiita Meda Dikraski amekuja na kusema Esma, unafanya ni utani lakini ujue unamuumiza sana Queen Darleen. Anasema kwa ajili ya hiyo issue, kwa sababu ishagaisha kitambo tu, hatutaki rudiwe rudiwe tena jamani.
Sawa sawa. Wewe unaweza kuchukua kama vile ni jokes ni nini utani mnataniana, lakini anaumia anasema da, ila kweli hapo kanigusa eh.
Kumbe Queen Darleen anaumia.
Hapa kaongea ukweli lakini mimi
Unajua kuna vile viutani vingine vina touch.
alafu vya ukweli. Unaweza kubaki hapo, unajua hata Queen Darleen hajaja hata kujibu nini, labda angejibu hata utani akacheka, lakini wewe hapo tungejua labda ni utani, lakini sasa unaona mtu kazinda, unaona wewe nimemgusa, akasema okay, poa bana, haina neno, nyewe wenye familia endeleeni kuenjoy. Sawa tu, ukuta anaanza kulia, kwenda alibaki peke yake akaanza kutoa machozi. Umeona?
Eti nyie wenye familia endeleeni kuenjoy.
Endeleeni tu kufurahi. Sasa mimi sinaonekana mimi nimesha najipendekeza kwenu, inakuwa sio poa, haipendezi.
Huyu hapa anajiita Simba Platnumz amekuja na kusema kwamba Esma pumbavu zako.
Esma Platnumz Simba.
Alafu akacheka. Yeah, huyu hapa anajiita Official Bunch amekuja na kusema Esma haijapendeza, mimi sijapenda kabisa. Huyu anajiita Maua Sama. Ni shabiki huyu jamani, sio Maua Sama mwenyewe, ndio maana amejiitwa Maua Sama.
Okay.
Amekuja na kusema kwamba Esma, kwa hiyo wewe ni Nyange, hebu tutolee uchuro hapa, babako sijui Makonde, alafu unakuja kutuzingua hapa. Lakini Esma yeye yuko pale kwa sababu ya mama.
Ye Diamond Esma yeye ya mama, mama sio afu mama na afu mama ndo kwanza ndo kawaunganisha wote wale.
Alafu mama unajua na nguvu.
Diamond Esma, kwa maana yake yani yeye ana nguvu sana kwa sababu yuko upande wa mama, hata kama babake hayupo hatujui.
Alafu wote wamelelewa na mama.
Alafu wote wamelelewa na mama. Kwa hata kama babake si mali yuko Zanzibar, si yuko wapi, mara si Makonde wanaosema huyu jamaa haina kesi, lakini kwa sababu mama ndo anaunganisha kila kitu, yeye Queen Darleen akisema kwamba wewe sio Nyange family, maana yake sisi tunabaki kwa mama, kwa sababu sisi tunabaki kwa mama.
Hivyo unajua hata Diamond watu ambao wameshia naye baba hapati matunda mengi kama anavyopata Esma.
Ya kabisa, wakina Ricardo Momo sio wakina Idi Santos, wote wale waweza kumfikia Esma hata kama umeshia baba mmoja. Yaani watu kama sasa sisi wote na baba mmoja, lakini
Kwa sababu kipunga kinatoka kwa Diamond mwenyewe, lakini Esma yeye anapata kupitia mama.
kupitia mama. Kwa hiyo maana yake, oi, hebu muongezee dada yako bana pesa kwenye duka lake. Muongezee mtaji bana. Ile inaingia pale. Kwa kina Idi Santos anaweza katuma maombi hata siku hata wiki mbili hivi tatu, lakini inakuwa ni kazi.
Au kumuona tu hata ni kazi.
Unajua mama kidogo anakuwa na nguvu.
Mishemishe nyingi.
Anakuwa na nguvu sana mama. Unafikiri yule dadake na Diamond ambaye ule upande ule, yule upande wa kina wa babake.
Hapati chochote.
Unaona hata mimi hata simfahamu, unamfahamu?
Hamna.
Anakuta tu mtu wa kawaida tu, yani Monde hata nguvu haiko kubwa sana kivile.
Kweli siku ile kuna dadao kule.
Kwa dadake ambaye ndo anasema ndo wa kwanza.
Si ndio hivyo, wa kwanza anafuatia kina Isia, anafuatia Kadomomo. Alafu unakuja kina kwa maana hiyo dada yake
Kwa maana yake wale na wenyewe wale kwa upande wa mama wao.
Upande wa mama yao wana nguvu. Lakini Diamond kule unakuta naye hana nguvu kwa upande wa mama yake. Lakini huku kwa mama Dangote na wenyewe wana nguvu sana, unaona. Kwa hiyo lakini upande wa baba kidogo inakuwa ni nguvu ndogo.
Huyu hapa akaja akasema, Esma, kwa nini unakuwa mchokozi hivyo kwa mwenzako? Alafu akaweka emoji za kulia. Anajiita official jamani, jamani, eti official Takoboy. Huyu hapa anajiita Garina Carolina amekuja na kusema kwamba acha unafiki wewe mwanamke, huna jipya, alafu akatapika. Huyu hapa anajiita Dilabos amekuja na kusema kwamba Esma, huo ubaguzi sasa. Da, anasema kumbe una tabia ya kipumbavu hivi. Da, mimi sikupenda kwa kweli.
Watu wengi hawajafurahishwa na hicho kitu.
Huyu hapa anasema kwamba Esma, huyu dada eti huyu dada, afa akatukana pale akasema Queen Darleen wa watu kaa kimya. Na domo lake anajikuta kama kampo. So huyu hapa amemtukana Queen Darleen, sijui nini nini, lakini matusi matusi kidogo. So amemwambia Queen Darleen weka kimya bwana.
Kaa kimya.
Huyu hapa anajiita Reima amekuja na kusema kwamba Esma, naomba irudiwe hiyo. Huyu mwingine anasema anajiita Desperado Holland amekuja na kusema kwamba Esma da, ila huyu Queen Darleen ana moyo yani kama yule paka aliyemchinja kisa tu kisa cha kudhalilika hivi, njaa mbaya sana mpaka huruma maskini wa Mungu anamuonea Queen Darleen. So huyu hapa amekuja kugusia mambo ya paka kuchinjwa bwana.
Kuchinja paka. Kwa maana yake anamuonea huruma, yani kwamba kisa tu ni kwa sababu ya pesa ndio maana inabidi endelee tu kuwa pale.
Kuwepo njaa.
Ah, ise. Alafu uongozi wa WCB inabidi umchukue hatua Esma kwa kumdhalilisha ndugu yake. Kumwambia wewe sio ukoo wa Nyange.
Huyu hapa sasa kwamba lakini mama hao ni mmoja, hata kama ni Makonde, hata kama yeye ni Makonde, umeelewa hapo?
Yeah, okay.
Amekuja kumjibu yule jamaa aliyesema kwamba baba yake sijui ni Makonde, tutolee ujinga hapa.
Alisema kwamba babake na Esma.
Lakini huyu hapa akamwambia lakini mama ni mmoja.
Ndio maana anapata jeuri. Yeah.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yes, hata kama baba yake si huyo Nyange, Diamond alisema Queen Darleen atabaki dada yake, lakini huyu Esma roho yake mbaya inaweweseka. Anasema kwamba huu mchezo hautaki hasira jamani. Anasema hasira ni kitu kibaya sana, kuweni makini. Huyu hapa akasema kwamba Esma, mbona we baba yako ni Mwarabu koko na bado unajipendekeza kwa Diamond Platnumz, mpaka watoto wako umewapa majina ya Platnumz. Kwani siuwe proud na huyo, hata kama alikuwa maskini lakini si ni babako kweli? Nyani haoni kundule.
Watu wanaanza kufukua mambo mengi sana. Nasikia uliyataka mwenyewe.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.